Ujinga wenu ndio unaleta shida hii yote, maana shamba si yenu. Hata kama mlikuja mbele, wale wengine pia wako huko mbele na ni kidogo mbali hiyo.
I feel that I am in front and I have to lead all these 40 years. I have always felt, because you must know that if you are ahead, then you have a responsibility to lead. Moi tolerated me, I don't know why. But I was very mtukutu most of the time. I defended the Maasai here, but he never sacked me. I don't know why. I don't incite these people. I'm only talking to raise their awareness so that they can look at the world the way everybody else looks into the world. And keep laughing and you're okay. Mimi tangu wakati wowote nilisema maneno ya msitu wa Mau tangu niingie bunge mpaka juzi nilipotoka, na hata nilipokuwa kwa local authority. Maana Mau, it is the biggest water catchment area in East and Central Africa, na iko mito karibu hata Nzoia na nini zote zinatoka huko, lakini watu waliingia na kukata na kuchoma, pia maji ikaanza kukosa kutiririka. Nimekuwa nikitetea msitu wa Mau mpaka leo hivi. Nasema wale squatters walioko msituni watoke ili environment iweze kuwa nzuri huko, maana najua kuwa kuna hii kitu inaitwa climate change siku hizi, na hii climate change ni gas ile inayokwenda huko ndio inaharibu mazingira huko juu. Saa ingine tunapata baridi zaidi kama leo, saa ingine tunapata joto, saa ingine ni mvua wakati ambao mvua haifai kuja. Hii yote ni kwa sababu ya watu kuharibu misitu na ile gas, ile mvuke nyeusi inakwenda huko na inapindua pindua climate kwa njia nyingi. Kwa hivyo bado natetea msitu wa Mau mpaka leo hivi. Nafikiri madiwani wa zamani walikuwa na nidhamu na wengi wao walitaka kutetea wodi zao vizuri. Siku hizi naona MCA wa siku hizi ni kama kitu cha kwanza ni pesa, kutafuta pesa ya kwenda safari, ya kufanya nini. Hapo iko shida kidogo, maana naona wamepersonalize uongozi. Well, kama demokrasia inakubalia hata watu wa nyumba moja kuwa na fikira tofauti hasa za siasa. Kwa hivyo kama moja ilipendelea, kama moja hakupendelea kipengee fulani, hiyo ni haki yao. Kwa kawaida viongozi kama hao lazima wawe na mambo tofauti wanayofanya, maana hawa ni binadamu na kila mtu huwa na fikira zake kwa kitu kingine. Lakini naona Rais Kenyatta anajaribu sana, maana kitu kimoja ambacho mimi personally nimependelea ni hii, kwa hii visit yake ya nchi za nje. Amekwenda nchi kubwa Amerika, Germany, Uingereza na nchi zingine, na of course nchi za Afrika ambao ni mmoja wa wale watu ambao wanaunganisha.
Iko watu waliouza hii msitu wa Mau na watu na serikali bado kukaribia hawa watu wakala pesa. Franklin Bett, mimi nataka kukuambia kama watu ni wako au ni wangu, waambie wafuate wale watu walipwe pesa yao, hata kabla hawajauliza za serikali, hata kraoni gani iliyoko huko out, hata kraoni gani, kraoni ya hapa, hata hii ya hapa itoke.
We are a marginalized community, and I hope you realize it. We have lived in them Saying it loud. Even the successive African government has not been very helpful either.
Yes.
So we are a marginalized community. And we know that the only thing that can bring us up is education. Unless we educate our children and really follow them until they qualify, we are doing nothing, and this community will see be doomed. So we went to education. Our priority has been education. Second, water. No, medical. Third, water. But even those, we don't have time to do roads when our people are not educated, and there is not even enough money. And we need a Ministry of Works can do roads, because we have nothing, no money to save when it comes to education. So I'm telling you, we really did our best for that. We built schools everywhere. Look at the bursaries. All children in college, those colleges that are in college, kumbe Nairobi na Superior College. Sometimes enemies for nothing. There are so many of them. I say, give every child his right. Even if they go shouting in the streets and in the markets against me and abuse me, the child has no harm. That is what we have been doing really. Because there are some crazy people in this world. When I got into parliament, there were only 7 Maasai children in Narok Boys. Don't ask me about who the rest were. And I was surprised. Then I said, what is this? The whole community? The whole district? So I went to Moi. And I want to declare here that Moi has been my friend all along. He gave me a bendera in 1988, and I still have a bendera today. So I went to him and I said, Mzee, this is the situation. So he asked me, what do we do? I said, let us give Narok Boys 40 Form 1 extra. Let us give St. Mary's 40. And the children themselves to really work hard, we have a very successful future to look at. The results, especially those of education, don't come out in a few months. Now you have seen, si tuko juu bwana Narok North. Ni Wamasai walipigwa na mzungu akachukua 1 million acres. Hakuna mtu wetu amepata shamba. And I keep saying it, na hata kama wanasema mimi nachochea, ni kweli mimi nasema. We never got an inch back. Na ndio mimi nawaambia nyinyi vijana hawa Masai mliosoma, maana mmesoma, mupiganie haki zenu. People who want to take power by themselves, that is like talking to a stone. Yeah, I've talked to the PSs and the PC. Land in Mau Narok is critically under dispute between the Maa community, official grabbers, and speculators. Provincial administration and the Ministry of Agriculture are part of this scandalous operation in the Mau. Askaris would come and they have guns in their aprons to threaten the Maasai community from even coming nearer. So everybody was away because they were ordered to shoot. This is a very interesting situation in Kenya today. We want the government to investigate thoroughly, get the killers.
Arraign them in court so that they meet the force of the law.